Jesu tene na tene. Ũrogocwo, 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 Jesu tene na tene. Ũrogocwo, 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 Jesu tene na tene. Ũrogocwo, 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 Jesu tene na tene. Amen. Tunaweza kuketi. Amen. Kama umeleta fungu la 10 ama project money, unaweza simama tu hapa. You have come with the project money ya kujenga ofisi ama ya tithe, kuja tu hapa. Ama partner seed, unaweza tu simama hapa hivi. Jehova Keoti wa Mose, unene waku
Nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe
cikwĩnamagĩrĩra
nayo ngoro ĩno yagũtĩĩa we wĩ mũtheru.
Nĩndagũtĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
kwĩnamĩrĩra,
ndakwĩnamĩrĩra we mũtheru.
Nĩndagũtĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
kwĩnamĩrĩra,
ndakwĩnamĩrĩra we mũtheru.
Nĩndagũtĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwĩnamĩrĩra we mũtheru.
Nĩndagũtĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
wambararĩtio,
we wambararĩtio igũrũ mũno.
Tĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
kwĩnamĩrĩra,
ndakwĩnamĩrĩra we mũtheru.
Weka mkono wa kulia juu. Baba, katika jina la Yesu, tumepokea maushuhuda hapa ya watu walikutumikia last week na wakapata promotion, wakapata increase ya kipesa. Natangaza wiki hii, in the next 7 days, let favor locate every one of these brothers and sisters in the name of Jesus. I declare money is coming to you with ease. The way unapatiana pesa kwa urahisi, pokea kwa urahisi huo pia katika jina la Yesu. Nimeondoa ugumu kwa maisha yako, naweka anga ya urahisi. From now, receive favor where you work, kwa biashara yako, pokea favor na watu, na Mungu akulinde from every attack. In Jesus' mighty name you are blessed. Amen. You are blessed. Unaweza kurudi kama ulikuwa nayo, tuweke hapa kwa offering bag. Kama ni kwa M-Pesa, We have our till number, na kama ni cash pia uweke hapo.
Kire Wega Wanjonio mawia.
Asante.
Ni wega, ni wega Ngai.
Amen. Aha. God bless you. Asante. Let's celebrate them as they take their seats. These are wonderful guys. Wanahakikisha muziki uko sawa. Amen. Kama ni mgeni wetu kwa ibada, you have never been here again, hebu simama tu. Hujawahi kuwa kwa hii church ever. Please stand. Tunakupenda na tunakudhamini. Ah, I see. They are here. They have come in their numbers. Tunawashukuru sana kwa kukuja. Nitawapatia nafasi nikimaliza ibada dakika moja, kila mtu atuambie jina lake. Asanteni. Tuwapigie makofi wanapoketi tena. Hapa hatusumbuangi watu na kuwaambia wasalimiane. So tunakupatia wakati mzuri wa kuwa kwa ibada bila kusumbuliwa na kuonekana, kuambiwa uongee. Wengine mpaka wanalazimishwa kusema wameokoka na sasa sio vizuri. So we thank God for you. We celebrate God for you. Amen. Two announcements, alafu tuendelee na ibada. Ya kwanza ni we had a prayer walk on Friday and it went on very well. We walked around. So this city belongs to us. We walked on your behalf because some of us were not here. So we take the city in Jesus' mighty name. City itatupenda, itatupatia mali yetu, connections, favor, and whatever belongs to us. Si hii city iko na mashowroom ya magari? Na si utaingia hapo na uchukue gari in Jesus' mighty name. Hapo tu. Utaingia hapo na utaichukua. That's why we went around possessing the land, because we believe in that something is going to happen in a very powerful way. Second, group leaders wote wa groups za church, all the groups we are meeting after service kwa dakika 5 kama 10 hivyo. So tukimaliza tu ibada, I will meet all those wonderful people. And then tunakuanga na siku ya appointment hapa on Thursdays. In case you have something you feel we need to share, you can contact us na utapata njia ya kunifikia. It's not a hard one na hakuna pesa unalipa, it's free. Amen. So you can contact our sister Mwende, she is here. We also have Donisha ambaye anakaa hapa church, the one who is connecting the church. These two, they are very key kwa hayo mambo. Unaweza pitia hapa church. Ukipitia hapa church, no need ya kupiga simu. You just see her and she will help you. If not, kama uko mbali, you can't come to book in church, you take a number and call her and she'll be able to direct you on how to talk to me. And that will be good. And we always propose during mchana, but we can make an arrangement when possible, hata jioni when the situation demands. Glory to God. So Friday we are also here again for our fellowship. Amen. We are also going to fast on Friday again. This Friday we are fasting for something called favor. Takuwa tunafunga na kuomba kwa sababu ya kitu kinaitwa kibali. Yeah, we trust God for favor. When someone has favor, maisha yake yanakuanga na urahisi. So on Friday we'll be fasting kwa sababu ya favor. Na najua Mungu atatupatia hiyo favor. Amen. I want to share the word of God ndio tuweze kufikia agenda ya leo. Today I requested us to carry an anointing oil kwa sababu ya nitaiombea. Na sitaishi kuombea. Sika tunaelewana. Sitaishi kuombea. It's not a doctrine in this church ya kwamba ukitaka kwenda mahali uletee Pastor Muturo aombe. Hapana, that's not the essence of coming today. Lakini leo nataka nikufundishe how to use the power of God that tumepewa na Kristo for our advantage. Tunaelewana? It's not something that every time you want an anointing or ifanye kazi uende kwa apostle. Hapana, that's not what we are introducing here. Because the anointing within you is bigger than the anointing in a bottle. Ambia mwenzako, mafuta ndani yako ni kubwa kuliko mafuta kwa kachupa. You know, like this bottle here, hii itaisha ama iwezi isha? Na ile iko ndani yako. Ndani yako iwezi isha. Hiyo ni mingi. Yesu anasema yoyote ataniamini akunywe maji uzima yatatoka ndani yake, maji, mito. Hata sio maji, mito. You know, a river means maji mengi mpaka yameshinda kukaa mahali moja, kwa hivyo yanatafuta njia ya kutoka. So the oil in your heart is bigger than the oil in a bottle. Lakini najua kila kitu huanza mahali. Today I'm teaching you on how to use this na upate matokeo. Amen.
Na kutoka hapo hiyo ikiisha, what are you going to do? Utaomba. Ukitaka kununua ingine upeleke hata mahali uombee mtu nayo, you just buy and change it from being normal oil ambayo inanunuliwa kwa supermarket na unaifanya an anointing oil ambayo imebeba power ya Mungu. So si kusema every time I want to anoint your business ukuje uniletee nikuiombee. Hapana, tutakuwa tumeanza ka doctrine kengine ka shaitani hapa. And that's not why I have come here. I have not come here to be praying for your oils. I have come here to teach you the word. And then from the word we can take wisdom to change our lives. Tunaelewana vile nafundisha hapa? I'm not against kuiombea, but we cannot make it a doctrine. Ati unajua apostle ile iliisha, nimeleta ingine renew. Haya hapana, hiyo maneno. Tukianza hapa Yesu ataondoka. Kuna vitu vinaanzwa kanisani, Yesu anasema, "Oi, tuonaneni siku ingine." Anaondoka hiyo kanisa anaenda. And that's why many churches imeachwa tu cults kwa sababu ya kuoveremphasize kitu moja, inafanywa inakuwa overemphasized mpaka inakosa meaning yake. Glory be to God. Before I talk about the anointing oil briefly, I want to talk to us on the importance of the Holy Spirit in our lives. The importance of the Holy Spirit in our lives. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ambaye sasa ndiye mama na baba ya upako. Roho Mtakatifu ndiye mama na baba wa upako. If you are going to be anointed, then the Holy Spirit must have initiated it. Glory be to God. Hakuna mtu upakwa mafuta na Mungu kama hajakutana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni very critical as far as our lives are concerned. Amen. Why is the Holy Spirit very important? Number one, he anoints us. He anoints us. He anoints us. In other words, he gives us the power for operation. Yeye ndiye anatupatia nguvu ya operation. He is the energy behind our words and activities. He energizes, he empowers, he gives life to what we do. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa maisha yako, na huwezi kaa bila ushirika na Roho. Maana mafuta kama hii physical ukiwa nayo ikiisha, utahitaji uconnect na Roho Mtakatifu aliye ndani yako ili unenee mafuta kama hii ipate uhai. Nifuate tu. Amen. Roho Mtakatifu ndani yako ndiye anaweza empower mafuta kama hii ama kitambaa ama kiatu ama jacket na iende ifanye kazi. Blessed be the name of Jesus. So when someone is full of the Spirit, that is all you needed. What you need is the Holy Spirit at work in your life. The rest he will generate. Amen. Wamama wakitaka mtoto mwingine, hawaambiangi ndege ishukishe. They know their wombs can carry a child. Tunaelewana? Mbeleni tulikuwa tunadanganywa, tunaambiwa ati ndege itashukisha mtoto. Lakini later we came to realize women can nurture children within them na mtoto azaliwe. Tunaelewana? I'm just giving an example. Roho Mtakatifu naye ndiye hubeba mafuta. Once the Holy Spirit is there, he can generate more anointing to more believers. Na tulisema kuna tofauti kidogo tu kuhusu Roho Mtakatifu na upako. Upako ni power iliyopewa Apostle Michael ndiye afanye kazi from the Holy Spirit. Amen. Wakati Roho Mtakatifu atakuja juu ya Pastor Caroline, atampatia anointing ya kuoperate kwa ofisi yake. Tunaelewana? We are all full of the same spirit but anointed differently depending with the works we must do. Naongea hivyo kwa sababu I know, we are in the foundation of this church na tunafundisha mambo ingine ambayo inahitaji uielewe deeply kidogo. Amen. The Holy Spirit is the one who anoints us kwenda kufanya kazi. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu hakuna upako. Yeye ndiye huzaa upako. Yesu anasema, "The Spirit of the Lord has anointed me to preach the good news, to heal the sick, to cast out devils and to do all that. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me." When the Spirit of God comes upon you, what does he do? He anoints you. To anoint means to empower, to give strength, to give energy. Now, when you are anointed like that, you can anoint anything else around you. Ah, get the point.
When you are anointed, then you can anoint your clothes. You can anoint your shamba. You can anoint your shop. Get this. When you have the anointing, you can now transfer it anywhere. Sasa leo kile tunakuja kufanya ni kutransfer the power of God to make it tangible. Hii ibada ni ya kutangibilize what is untangible to make it tangible. Tunaelewana? So if I pray for oil like this and it becomes oil that can work as God's power, ni kumaanisha the anointing of God at work in my life, I have been able to deposit it in an oil. Understood? So it begins with the Holy Spirit akujaze. Akikujaza, now you can anoint handkerchiefs. You can anoint water. One time I remember, God gave me an illustration. In the church, I sat on a chair. And then nikaambia church members yote nasikia anaweza kuketi kwa hiyo kiti akuje kuketi. Hakuna mtu aliweza kukalia hiyo kiti. Why? I transferred the anointing in my life into a chair. So I told them to sit. Nobody was able to sit. Whoever tried to sit on it was pushed. Fell on the other side. So there was an usher near the chair. Because anybody who attempted to sit, you could not sit no matter how powerful you may look. Tulitafuta hata yule alikuwa mnono kabisa kwa ibada akashindwa kukalia. Kwa sababu I transferred the anointing in my life into a chair. You understand? When you are full of the Spirit, He anoints you. Now after you are anointed, you can anoint your hair, you can anoint your shoes, it can be on your clothes, it can be on your handkerchiefs, on your blanket. Hey, I'm speaking to you. Nakumbuka tukiwa high school, kuna ndugu tulikuwa tunakaa naye, tulikuwa tuna intercede na yeye. Sasa akaniambia wiki mzima yote amekuwa na very dry week. Anang'ang'ana ombi, hawezi kufanya anything. Na tulikuwa tunapendana sana. Nikampatia pullover. Nikamwambia nakupatia hii yangu. Akavaa. Alikuwa ananiambia from that evening he started fasting again. Kwa sababu gani? I gave him an anointed pullover. When you are anointed, you can put it anywhere. Am I communicating? Sasa leo kile tunakuja kufanya ni ku make the anointing tangible. Kuna places utaweka hii na nguvu ya Mungu itaonekana. Sema amen. So when you are full of the Spirit within you, now he anoints you. When he anoints you, you cannot transfer it anywhere. Handkerchiefs can become anointed, shoes can become anointed, chairs can become anointed, belts can become anointed, shoes, socks, hair, buttons. Say amen. Your ring. I have seen my wife akivalisha watu ring yake prophetically na wengi hawakai. After one year ameolewa. Maana sio ring tu. Ukienda under the unction of the Spirit akuvalishe is the end of it. Hata kama huku umepanga kuolewa, utaolewa within no time. Maana sasa the anointing in her heart ameitangazia ikuwe kwa ring. Hey my God, I'm teaching you something today. I have seen her do it, not one or two or three. I remember a certain lady came to our house, akona stress aje. Akona stress vizuri kwa sababu mambo yake haikuwa mzuri. Miaka yake imesonga kidogo na kulingana na vile anaona, kulingana na yeye amechelewa. Sasa akona stress. She came, my wife alimvalisha pete yake prophetically na mimi nikiwa hapo. Na tukasema in Jesus name. Less than a year. 6 months later, she and her friend, before one year was over, she got married. Mtu alikuwa amestruggle all through haolewi. Kwa sababu pete imeingia hapa na iko na mafuta, sio pete tu. Unajua kuna pete na pete. Hii iko na mtu ambaye ako na mafuta na anaelewa mafuta yake, akaiweka kwa pete akampatia. Alimvalisha tu na akatoa tena. The moment aliivaa tu, I knew this is going to be this a sorted out case. Na kadhaa wamefanyiwa hivyo na wakaolewa. Sema amen. Kwa sababu we made the anointing tangible.
One time I remember a lady came, ako na mtoto ako na complications of the heart, na mtoto ako mbali. She just came with her handkerchief, not mine, her handkerchief. I prayed for it. Aliguza mtoto, the heart was healed. Mwingine amekuja kwa mkutano, ako na ulimi umevimba, the lower part of the tongue, amekuja na handkerchief. I prayed for it, nikamwambia go and touch the tongue. The tongue was loosed. She got healed. Because the anointing was made what? Tangible. After this service, the anointing is going to work in your life. Natangaza the anointing is going to work in your life. Natangaza the anointing is going to work in your life. You can go ahead and anoint your shamba. You can go ahead and anoint your house. You can go ahead and anoint anything around you. And it will test in God's power. Go and anoint an unworking machine and it will start working. Amen. Go and anoint that business and don't have customers. They will start queuing there. Because the power of God is able to attract them. Say, I hear the word. Anyway, I'm going to come to that. But let me concentrate and say 1, 2, 3 things here. Number 2, the Holy Spirit is so critical. He is the rain that waters the seeds in our lives. He is the rain that waters the seeds in our lives. Yeye ndiyo mvua ambayo inamwagia mbegu iliyo ndani ya mioyo yetu maji. According to the book of Isaiah chapter 32 verse 15 to 17. Isaiah 32 verse 15 to 17, tupatie very fast. He is the water that pours on the sins in our hearts. He is the rain that pours on the sins in our hearts. This is verse 15, verse 16, 15, yeah, 15. Until the Spirit be poured upon us from on high, and the wilderness be a fruitful field. Hallelujah. And the fruitful field be counted for a forest. Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu ya mtu ama juu ya territory fulani, anakaa kama jangwa iliyotembelewa na maji. Hallelujah. And the Bible says the wilderness will become a fruitful field. Verse 15 too. Just concentrate 15. Yeah? And the wilderness will be a fruitful field, and the fruitful field be counted for a forest. Ni kumaanisha every potential within you, when the Holy Spirit comes upon you, he magnifies it. He gives it life. Hey, hallelujah. Wakati Roho anakuja juu yako, jangwa huondoka. Jangwa ni mahali hapazai. Jangwa ni mahali pamepotezwa, mahali pametupwa, mahali hakuna life. But the Bible says when the Spirit will come upon the wilderness, it will become a what? A fruitful field. And the fruitful field will become a what? Kwa hivyo kama uko na kipawa kinafanya kazi to some point, when the Spirit of God come upon you, it is multiplied in its working. Roho akikuja juu yako, kama uko na potential ya teaching, grace inaongezeka, ina multiply. That's what a fruitful field means and being counted for a forest. Unajua a fruitful field means mahali kuna mazao. Forest means multiplied. Ukiwa na one eucalyptus tree, zikikuwa 1,000 is no longer, is a forest now. You cannot call it a tree again, it's now a forest. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikuja, what is single become triple. Hallelujah. Msitu inamaanisha abundance. When the Spirit of God comes upon you, he is poured on your gift. Your gift will be multiplied in its operation. Natangaza kwa jina la Yesu, from today you shall become a fruitful field. And for those who are already fruitful, you will become a forest. I say your business is a forest already. Hey my God, biashara kama inapata profit ya 1,000, from now it will become a profit that is like 20,000 because it's a forest now. It's no longer one, it's a forest. Sasa leo tunatoka hapa na grace ya forest. Grace ya forest kwa vipawa, grace ya forest ya pesa. Yaani kila unajua forest ni mahali huwezi hesabu, huwezi hesabu miti iko forest, huwezi hesabu ni mingi sana. Kuna ingine ni midogo, mingine mikubwa, mirefu, mifupi. Mingine ndio inaanza tu, mingine ndio mbegu imeanguka. Forest. Leo utoke hapo ukijua wewe ni msitu. Msitu wa vipawa vya Roho Mtakatifu. Msitu wa pesa, yani mahali pesa ni nyingi tu, a lot of it. And the way is the Spirit coming upon you. So today as I anoint you, may you become fruitful.
I announce you shall become fruitful. Hallelujah. Utakuwa na mazao, utakuwa na matokeo. Na leo, the reason why I'm going to anoint each one of you is because of this. Nobody is going to be a desert again. Kila mmoja wetu atakuwa msitu hapa kwa jina la Yesu. For those who have not begun, you become fruitful first. Utakuwa na matokeo. Kama ni kazi unafanya iko na matokeo. Mahali unafanya kazi kuna matokeo. Wewe mwenyewe uko na matokeo. Maisha yako yako na progress. So the Holy Spirit is the one who initiates progress in our lives. Amen. Number 3, he is the life of the kingdom of God. He is the life of the kingdom of God. Yeye ndiye uhai wa ufalme wa Mungu. Roho ndiye hutia vitu vyote uhai. Yeye ndiye uhai wa Mungu, ndiye uhai wa Yesu, ndiye uhai wa wewe na mimi. The Holy Spirit is the life of everything. He is the life of God, the life of Jesus, the life of the kingdom of God, the life of angels. Amen. He is the life of everything. Understand that. Mungu am breathing in and out oxygen. Mungu ana breathe in and out Holy Spirit. Jesus ana breathe in out Holy Spirit. Wewe una breathe in out oxygen and Holy Spirit at the same time. Why am I saying so? You still have the heart, the blood vessels, all this, but you also have the spirit. So we breathe too. See, tuna breathe oxygen na Holy Spirit at the same time. Unashangaa. Lakini huo ndio ukweli. He is the life of the kingdom of God. He is called the Spirit of life. Romans 8:2. The Spirit of life. Tupatie. Because you belong to him, the power of the life-giving Spirit has freed you from the power of sin that leads to death. Na kwa sababu nyinyi ni wake, mmepatiwa power na the life-giving Spirit. That is his word. He is who? I can't hear you. He is who? The life-giving Spirit. Yeye ndiye roho apeanaye uzima. Kwa hivyo yeye ndiye uzima wa biashara za Wakristo. Yeye ndiye uzima wa kanisa. Hallelujah. Amen. He is also the water that energizes, that flourishes the church. Amen. Psalms 46 tupatie. Nafundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu, then to go to the anointing now ndio tumalize. What a good service to be in. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Let's continue reading. Though we therefore will not fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Verse 3. Though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. Verse 4. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God. That's where I was going. The city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. Umekimbia zaidi yangu. Verse 4. Settle. I'll tell you when to move. There is a river. Let's read all of us, please. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. This is talking about the Holy Spirit. Kuna mto unaofanya glad. What is to make glad? To flourish. Umeioga usikie vile mtu anasikianga akioga? Eh? Umeioga kuwa na kasweat. Yaani umetoka mahali kuna sweat nyingi, yaani ukaoga. Unasikia you feel glad, you're just happy. So maandiko yanasema there is a river. Na hizi river nayo tafadhali. Hizi river na hiyo mimi nafundishanga hizi vitu Limpopo. Hii si Lake Victoria. Hiyo ingekuwa geography tungeongea vingine, ama River Orange iko kule South Africa. But the Bible says there is a river. It means one, not some rivers. There is a river. Oh, hallelujah. There is what? A specific river. And this river makes glad what? The city of God. What is the city of God? The church. The city of God is the church. The city of God is not heaven. Heaven is his dwelling place. Church is his city. Because in the city he has apostles, prophets, teachers. A city is full of men with treasures.
When we talk of the city here, we are not talking of heaven. We are talking of the church, which is having a lot of blessings and graces. The Bible says the holy tabernacle of the Most High God. Amen. Is a river. Look at someone and tell him, this river will make your life glad. Hii kanisa moja ya nguvu yake ni huo mto. Kuna mto unakaa ukitiririka hapa. Sasa ukiingia hapo huwezi kataa kufurahi. In fact, kuna watu unaonanga wanaingia hapo na mtu anakosa mara ya kwanza, kwani watu wanakuwa na furaha aje? Mpaka wanaweza kusema, na mnakuanga hivi ama ni leo tu? Sio leo tu, ni kuna mto. Wewe mwenzako, there is a river around. Glory to God. And the Bible says it makes glad the city of God. And this river is the Holy Spirit. May this river touch your business. I say, may this river touch your family. May this river touch your family. Touches your business, touch your ministry, touch your career, touch everything around you. Verse 5. What happens when the river touches you? Verse 5. God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her, and that right early. God is in the midst of her, the church again. I think now you are getting it. We are talking of the church. You are not talking of heaven. If it is heaven, you could not say her. Her is the feminine aspect. Her. You know, the church is the one that's going to be married by the Lord Jesus on the last day. So this psalm is talking about the church. Her. I think I will have a Sunday ya kufundisha about Bible interpretation. Ndio Biblia makes sense, ndio? God is in the midst of her. And because he is in the midst, she shall not be moved. When God is in your midst, you are not moved. And this God is that river. Oh, please, you must understand. The God we are talking about here is that river. The river in verse 4 is the God we are talking of. Because the Holy Spirit is the one who represents God. He is the one who acts in his place. He is the God of the now for the church. So he is the one in our midst. So when the Holy Spirit is in your life or around your life, you are not moved. You are glad. You are strength. So he is that river that satisfies the church. He is the river that makes the church helped. And he helps her early. Not late. Prophetically natangaza, mahali kokote umechelewa, after this anointing service, utaingia hapo kwa haraka kwa jina la Yesu. Anywhere you have delayed, natangaza unaingia kwa haraka. Because the Bible says he will help you early. At daybreak his help will be seen with the appearing of dawn. Mapema. Leo mafuta inakuja juu yako, usaidike mapema, mapema. Uendeshe gari mapema, ujenge nyumba mapema, shamba ununue mapema, upate pesa mapema. Hii mambo ya kuendesha gari ukiwa na 80 tumekataa. Hata mpaka unauliza, na ile ni bumps ama ni umbwa? Because huoni vizuri. Macho inatoa maji. Yaani unaita bumps umbwa. Niki, hapana, tumekataa. Tumekataa. We shall be helped. I can't hear you. We shall be helped. We shall be helped by the Holy Spirit. He is the river that makes it glad. Oh, glory to God. Say, I will build my house early. I'll drive a good car early. Hallelujah. I'll get money early. Hii mambo ya kujenga nyumba uko 74. Mpaka inabidi tukuingize kwa kitanda, umechoka. Na nyumba ni yako. Yaani siku ya dedication unaletewa kiti, we simama nimalize kudedicate. Eh? Mpaka unachomwa na watoto wako na maji. Ndio miguu iconcentrate kwa dedication. I scatter. At the appearing of dawn, mapema. Leo mafuta inakuja ya mapema. Today as you get anointed, you know the Holy Spirit will help you early. The Bible says he is in the midst of her. Secure, never shaken. I was out there, the river, the God we are talking about here is not God a person, that river, the Holy Spirit. The Holy Spirit. Amen. You know, a forest means something rich of so many, a place rich of so many trees.
And our forest is not rich of trees only, even animals. So many things in our forest is not just about trees. There's animals, there's food, there's fruits. Kwa forest iko na minerals, visima hutoka huko. Sasa Roho Mtakatifu akifanya kamsitu ni kusema nini? Kuna pesa. Hata chakula huwezi kosa. Hata milango iko. Eh? Ka forest. Leo nakuanoint mafuta ya forest. Wewe utakuwa mtu wa kitu moja, forest, ka forest. Neema iko, afya iko, pesa iko, vipawa ziko, hata anointing iko, milango iko, we hata ni destiny helper. Msitu, mema, sema mimi ni msitu. Na maandiko yanasema mpaka Roho atakapokuja ndio watu wanaozaa wataitwa msitu. From today this church is becoming a forest. You shall be so rich of many things by the Spirit. So the Spirit of God is the one who introduces that refreshment. He brings the life, the energy. Say amen. And then the last two as we finish, the Holy Spirit is our access to the Father. Is our access to the Father. Ephesians 2:18. He gives us access to the Father. Ephesians 2:18. Very fast, please. Tunamalizia sasa. For through him we both have access by one Spirit to the Father. So the Holy Spirit is the access to the Father. Si watu wanakaa wakitafuta connections. Nani ataniconnect na governor? Nani ataniconnect na MCA? Preso? Nani ataniconnect na leader wa youths? Nani ataniconnect na manager? Nani ataniconnect na company shareholders? People look for connections. If it is the Father you are looking a connection with, the Father of heaven, the connector is the Spirit. We both have access by one Spirit. And the Spirit there is written in S, that is capital, is it? Every time you read your Bible and you see a capital S, it is not the spirit of a man. It's the Spirit of God. Amen. So the Spirit we are talking about here is the Spirit of the living God. He is the access. Kama ni mbinguni unatafuta connection, connection utaipata through the Holy Spirit. Say amen. Kwa hivyo yeye ndiye anahakikisha tuko na access, hatushindwi kufikia Baba. Amen. The Holy Spirit is also very critical because without him, nobody can please the Father. Nobody can please God without the Father, without the Spirit. Hakuna mtu anaweza furahisha Mungu bila Roho Mtakatifu. Chochote utafanya kitakaa kama machukizo kama hakijasaidiwa na Roho. Jesus said, "Without me you can do nothing." Is it? Now, do you know it is no longer Jesus, it is the Holy Spirit? Because Jesus went that the Spirit may come in his behalf. Oh. Yesu anasema, "Bila mimi hamwezi kuwa na matunda." John 15:7, I think from verse 5 there. Hamwezi kufanya chochote. I am the vine, you are the branches. He who remains in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing. But in our case, siku hii Yesu alikuwa anasema hivi, alikuwa duniani. Please, master. Siku ile Yesu alikuwa anasema hivi, alikuwa duniani, hakuwa ameenda. Sasa ashaenda. Na alisema, "Sitawaacha peke yenu. Nitawaachia msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu." Kwa hivyo siku za leo sio bila Yesu, ni bila Roho. Maana Roho amesikuja kusimamia Yesu. Kwa hivyo siku hizi, without the Spirit you can do nothing. Not without Jesus. Why am I saying so? Because Jesus was, his place was replaced by the Holy Spirit. Hey, master this. This is deeper. You cannot preach without the Holy Spirit. You cannot sing without the Holy Spirit. Even in going to heaven, you can't. Roho Mtakatifu ni muhimu hata kwenda mbinguni. Jesus gave a parable ya 10 virgins, is it? Five were stupid, as the Bible says, sio mimi, siyatusi. Nimetumia tu Biblia. Five were wise and others were foolish or stupid, whichever one you want.
The Bible has given us that room. They were foolish, others were wise. The foolish ones hawakuwa na mafuta ya kutosha, kwa hivyo hawakuwa na upako enough. Upako wao huku unatosha, walikuwa na mafuta kidogo. Na kulikuwa na wengine werevu walijaza taa zao mafuta vizuri zikajaa. Wale walikuwa wajinga, wakati waliwasha taa zao, mafuta ilizimika kabla mwenye kukuja kwa harusi akuje, wakapatikana zimezimika. Wale werevu waliendelea kukaa na zao zikiwaka. Mwambie mwenzako, huwezi ngojea Yesu arudi bila upako wa Roho Mtakatifu. But the foolish said to the wise, "Give us some of your oil, for our lamps have gone out." Waliwaambia nini? The wise answered, "No, lest there be enough for us and you." Hatuwezi wagawia, hata itutoshi hata sisi. Go rather to those who sell it and buy some for yourselves. Something amazing nitasema hapo itakushangaza, lakini ni kweli. Yesu alikuwa anaongea kuhusu siku za mwisho, vile watu wengi watashindwa kutengeneza ushirika na Roho, wakanunuange mafuta kwa mhubiri. Wameshindwa kupata ushirika na Yesu, kwa hivyo anahitaji kambotro ka mhubiri akichanjiwa 1,000. Mumetulia because that's very deep, eh? Jesus was talking about the last days. Those who are full of the Spirit waliwaambia, "Kanunueni. Maana mlishindwa kutengeneza ushirika na Yesu, endeni mkanunue." That's why in this church, I don't charge at 1,000 for me to give you this bottle, because the anointing can't be sold. Let's talk here. Hii huwezi uza. Hawa wanawaambia, "Enda ukanunue." Siku za mwisho ambazo tuko sasa ni siku ambazo upako wa Roho Mtakatifu wa ukweli utaadimika. Mtu hana time ya kukaa na Mungu atengeneze ushirika na Mungu. Anataka hii ya mhubiri imetoka Israel. Apatiwe na 1,000 akatumie, ikiisha aende ingine. Those are the kind of people we have in church these days. They don't want a fellowship with God. Wanataka hii imetengenezwa na mhubiri, iko na mpaka sura yake. Hiyo ndio wanataka. These are the ones Jesus was calling foolish. They have no time with Jesus. They want the one packaged na iko na sura yake. Mnanisikia? Yeah. That's why last week I was teaching you how to have a personal relationship with God. Because from that relationship you get fresh oil. Hallelujah. You get fresh oil. You don't need anyone to sell to you. Si kama na communicate vizuri? Am I making sense? So waliwaambia, "Endeni mkanunua kwao." Wanauza. Walipata? Hebu tusikie. But while they went to buy, the bridegroom came. Ni kumaanisha hatuko mbali sana na rapture. Ukiona vile watu wameanza kununua mafuta, hatuko mbali sana na rapture. Iko karibu mlangoni hivi. Because maandiko yanasema, as they went to buy, he came. So we are right in those days when rapture can take place anytime. Si kama mnaelewa? The bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door was shut. Pokea neema ya kutafuta mafuta ya Roho Mtakatifu fresh from heaven. And that's why nakufundisha ushirika na Mungu ndio upate fresh oil from him. Hey, that's deeper than you thought. Glory be to God. Say amen. You need the Holy Spirit to be raptured. Nobody can be able to wait for Jesus' coming except he is full of the Spirit. Are you with me up to there? Glory be to God. Now, how do you use this one now? I read a few scriptures and then we move. Amen. A few scriptures, then we move. Now, when the Holy Spirit comes into your life, it is still a continuation. When the Holy Spirit comes into your life, I've said, he will give you the power, the anointing. Now, that anointing is transferable to many places as you may want.
There are times you need God's power to intervene on your house. You need God's power to intervene on a sick person. And the scripture shows us clearly, you can anoint a place and allow the power of God to invade that place. You can anoint a sick person and he is healed. You can anoint a land and the land is healed. Say, I hear the word. I read a few scriptures. Ndio tuweze tuende hapo kwingine. Genesis 28, 18 to 19. Very fast. Genesis 28, 18 to 19. So Jacob rose up early in the morning, took the stone that he had put under his head and set up as a pillar and poured what? Oil on top of it. Tunaona the first place mafuta inamwagika kwa Biblia in the book of Genesis 28. Na tunasemanga whatever is in Genesis is a pure truth. Whatever is first according to theological rules means is the oldest meaning of it. So the first place oil inatajwa kwa Biblia ni hapa at the time of Melchizedek. We also see the oil again manifesting. And here we see Jacob anointing the top of what? A pillar. Glory be to God. Alipanda kapila akakamwagia mafuta. Inamaanisha you can put oil on a pillar. Unaweza weka mafuta kwa gari. Unaweza pour on something. Understood? He poured oil on top of a pillar. It means you can pour oil on a handkerchief. You can pour oil on a blanket. Say amen. Genesis 31:13. Genesis 31:13. Genesis 31:13. I am the God of Bethel, where you anointed the pillar. This is now God talking of Jacob. Pale tunaona Jacob, Genesis 28, anamwagia mafuta. Are we together? Mungu naye anamwambia, I am the God of Bethel, where you anointed the pillar. It means every place you anoint, God comes to see what you have done. Oh, hallelujah. Please master this. When Jacob poured oil, he did not invite God, but in God, when God sees the oil, he comes there. Hey, please understand. I want you to get something. Every place the oil is put, it invites God there. If you pour oil on a shamba, you have invited God in the shamba. I am the God of that place where you anointed. It means if you anoint a place, kama ni place ya biashara, you have called the God behind the oil in that business. Hey, I'm saying something here. That's why when we anoint people, we anoint places, we anoint territories, we anoint houses. Amen. I am the God of Bethel, we anointed the pillar where you vowed a vow. Now arise and get out of this land and return to the land of your family. Two, three things we are learning here. Number one, we are learning that when you pour oil in a place, that place is consecrated. Amen. And God comes to watch over that activity. Say amen. Kwa hivyo shamba ambayo iko na vita sana, kama kuna mahali kuna shamba iko na vita sana, one of the ways to invite God into that place kuna vita nyingi is to pour the oil there. God is the God of the place where the oil has been poured. If it is poured in his name. Following? Following? Okay. Exodus 40 verse 10. Exodus 40:10. That screen is not working? Fine. Exodus 40 verse 10. Let's read. All of us face here. Then you shall anoint the altar of the burnt offering and all its utensils. And consecrate the altar, and the altar shall be most holy. So you anoint the altar and its utensils. It means you can anoint a thermos. You can anoint a radio. You can anoint a TV. Understood? You anoint the altar and its utensils.
Hello? Following me very well? I want you really to master what I'm talking about because it's very serious. Ni Mungu anaambia Musa, muanoint madhabahu na vitu vile zinakaa hapo. Kumaanisha hata vitu kama hizi unaweza kuzianoint. Kwa nini utazianoint? The Bible says you consecrate the altar and the altar shall be most holy. That thing you have anointed, it will be engulfed by God's presence, which will declare it holy. Itakuwa imezungukwa na nguvu ya Mungu ambayo itaideclare holy. Therefore the devil cannot touch. Whatever is holy is untouchable by Satan. Most holy means what? Not touchable by the devil. The devil has no more regard, there's no more fight for it again. Understood? So you can anoint utensils, you can anoint a pillar. You can also anoint people. Matthew 6:12 to 13. Matthew 6:12 to 13. We are laying foundations, so don't be worried. This Matthew 6:12 to 13. Verse 13, let me see. Mark, sorry, Mark. Mark. Sorry for those who are unwritten. Verse 13, tuone. Yeah. And they cast out many demons and anointed with the oil many who were sick and healed them. They anointed those who were sick and they healed them. The anointing heals. When the oil is put, the healing power moves with it. Si kama tunaelewana hapa. Walipowapaka mafuta, waliwaponya. Kupaka mafuta ni kuponya. Understood? James 5:14 to 15. Glory, glory, glory. Is there any sick among you? Let them call for the elders of the church. What are they going to do? Let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. They are doing it in the name of the Lord. What is going to happen in verse 15? And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up. Amen. It means when the oil will be put, the Lord will follow the oil and raise him up. Are you seeing something here? The Lord and the oil, they work together. Oh my God. It means if you carry this oil with understanding, every place you place it, God is there. Understand that. Yani, mtampaka mafuta na Mungu naye atamponya. Kwa sababu gani? Mungu atakuja mahali mafuta yamewekwa aponye. Hey, hallelujah. Give me First Samuel. First Samuel chapter 16 verse 13 and Exodus 28:41. That's the last one I'm reading. We stand now. Then Samuel took the horn of oil and anointed them in the midst of his brothers. And what happened? And the Spirit of the Lord came on David from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. You can see again, the oil was put, the Lord came with the oil. Please understand, three scriptures. Put the oil, the Lord came after the oil. It means if I release the oil, the Lord of the oil follows the oil. If you anoint a business, then God you serve stays in the place of work. If you anoint a house, then God whom you serve will be where the oil has been released. The oil is a symbol of God's presence in that place. It's a sign that when it is released, God will move. Ikiachiliwa, Mungu wa mafuta yale ata move akiifuata. Deep things here. Exodus 28:14. 41, sorry, 28:41. Exodus 28:41. Amen and amen. Are you getting blessed by the word of God today? Yes, 28. You shall put them on Aaron your brother and his son with him. You shall anoint them.
and consecrate them and sanctify them that they may minister to me as priests. Yaani utawachukua ndugu yake, utachukua ndugu yake Aaron, utachukua Aaron na ndugu zake, then uwaanoint na uwaweke kando, na watakuwa makuhani wangu. Kwa sababu wako na mafuta ni wangu. The only thing itafanya wakuwe wangu ni kwa sababu umewawekea mafuta. Umewatoa kuwa wa kawaida, sasa ni wangu. It means when you anoint a place, it is now handed over to the spirit behind the oil. Therefore, no witch can touch. Amen. So you are free to go and anoint your children. You can anoint your house. You can even anoint yourself. Because from now, the Lord will follow the oil. How many have heard me well? How many have understood the word of God? Amen. I want you to stand on your feet now, because I want to make a prayer for you. In Jesus' mighty name. 2, 3 things you are going to see from today. One, favor is going to come to you. Everywhere the oil is put, favor comes. Mahali kokote mafuta huwekwa, kibali huja. Oh my God. Kibali huja. Number 2, yokes are broken. Yokes are broken. The oil is also anti-death. The oil preserves. The Bible says, touch not my anointed. It means you cannot just kill an anointed man just like that, unless he is careless by himself. The oil preserves. The oil guns. I wish you get what I'm talking about. The oil guards the carrier. Mafuta ulinda aliyepewa hiyo mafuta. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana,
Ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
I just want to pray for this oil and the ones you have. If you carried one and you wanted me to pray for it, itoe tu kama uko nayo. Ulikuwa unataka niombee yako, unaweza itoa. If you really felt I need to pray for it, uiinue tu, uifungue, uiinue juu. Going to pray for you. Oh Jesus. Na hata kama ukuwa nayo, don't be worried. Utaenda uiombee and it will work. What we need is faith. It's going to work. Amen. Hebu nione kama you carried yours, ulikuwa unataka niombee. Simame hapa. Naona kama sio wengi sana. Simama tu hapa. Bebe yangu umeinua, ndiyo maana
nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
Nimepakwa,
nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
pembe, ndiyo maana, Nimepakwa,
nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika
pembe yangu, ndiyo maana, You, Jesus. Amen. Just a minute. Listen. Hiyo mafuta kutoka leo si mafuta ya kawaida. Ukiguza nayo mgonjwa anapona. In Jesus' mighty name. Ukiguza nayo biashara inapata uhai. Sure. Ukipitia hata hospitali upate mtu ni mgonjwa na